Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si yakuja na pambana na sisi.
You know what guys, this is bad. Hii ni mbaya. Niko Bungoma for civic engagement, alafu sahii nasikia that a father of a 1 month old baby ameuliwa pale Central Police Station by police officers. And I'm from X na nimepata that maandamano is kesho. Let me just tell you guys, tomorrow we are going to the street and I'm coming back overnight. Kesho tunaenda street to champion for justice for Albert Ojwang, a father to a 1 month old, the only son to his mother and his.
Sielewi man.
Ni tag ulifanya ama?
Sielewi hata hajanieleza man.
Wamekwambia unapeleka police station gani?
Central.
Central Police.
Hmm?
Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Na?
Hawajakunyang'anya simu?
Ati?
Wamekunyang'anya simu?
Ndio wamenirudishia sasa niongee.
Oh.
Huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Nani kuambia wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Jesi mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu.
Albert Omondi Ojwang, kijana mdogo sana wa miaka 31, saizi vile tunabonga amegenya. Albert alitiwa mbaroni akikula lunch mbele ya wazazi wake. Wazazi wake 24 hours later wamechanganikiwa kupita kiasi juu hawaelewi mtoto wao aligenya under what circumstances. Nimecheki statement ya Makarao na mimi kusema ukweli hiyo statement, hebu isikizeni nyinyi mniambie pia mnaona aje ama kama itawamekia sense juu Makarao hivyo ndio vile wanasema. Makarao wanasema aje that wame notice kuna stories zinatembea kwa mneti zenye zinasema ati Makarao ndio waligenyesha Albert, sababu ile makosa Albert alikuwa amefanya, alikuwa amecritic gava na specifically Lagat, huyo ni Deputy Inspector General. Unanipata? Juu mpaka sasa mzae wa Albert akibonga anasema aliambiwa Albert ametusi boss mahali. Sasa boss hapo ni DIG kwa history ya Albert. Unanipata? Sasa Makarao anasema ati huyu Bazenga ni ukweli alienda akashikwa na ma DCI akaletwa kwa custody. Hapo sasa kwa custody ndio mahali kuna story. Ati Albert alienda akawekwa in isolation, kitu yenye mpaka saa hizi haielewekeki. Mbona na yeye makosa yake si ati ni makosa bigi, makosa yake ni kutype tu. Mbona anaweza enda awekwe in isolation? Hiyo ni part ya kwanza. Sasa ile time yenye ako kwa isolation, usikii saa mazee Albert kulingana na Makarao ati aligongesha kichwa yake kwa ukuta. Like sijui kama unaweza try kuimagine mazee ukuta kama hii aligongesha kichwa yake hapo. Sasa wale makarao wenye walikuanga duty wakasikia ni kama kuna commotion kwa ile cell fulani yenye Albert amewekwa. Sasa ni makarao waende kumchukua ndio wampeleke Mbagathi. He. Wakati yenye Albert anafika Mbagathi anakuwa pronounced dead on arrival. Mi bado ni statement nasoma. Unanipata? Uanga ni very bad. So ujue makarao akimalizia statement yao wanasema IPOA, hao sasa ni wale Independent Police Oversight Authority, wameingia mboka, wanaingia kuchunguza under what circumstances ile kabisa did Albert Omondi die. Unacheki vile ni noma. Saizi vile tunabonga mazee, mwili ya Albert iko pale Nairobi Funeral Home. Tutangoja kujua mazee, more information itakuwa inatukujia mazee design gani, but ni ngori. Na cheki pia kuna kijana mwingine anaitwa Kelvin mwenye yeye pia ametiwa mbaroni, lakini saa yeye pia makosa yake ni kupublish pia stories za kucritic serikali. Yeye na yeye pia ako pande ya Kamukunji Police Station. Wa kuanga ni very bad mazee. Poleni sana mazee to the family ya Albert. Kwanza naona mzae wake anasema ati Albert alikuanga tu mtoto peke yake. So sasa mzae wake mahali anachanganikiwa ni aende aanze fresh. Like wewe unajua vile kulea mtoto hii ni kazi mingi kutoka mwanzo sasa. Noma sana.
Justice for Albert Ojwang. Hii ifikie DCI.
Wacheni niwaambie kitu moja, hata mshike wana youth kila saa, hata mshike wana youth kila dakika, hamuwezi tuua sisi wote. Hata mfanye nini, hatutanunua uoga. We must demand for justice, we must demand for our freedom. Na Kasongo lazima aende nyumbani, na hizo corruption Eliud Lagat anafanya huko police service lazima zikuwe exposed. Hata muue wangapi, hamutatuua sisi wote. Ai, mumekuja sana hata nyinyi. Why kill Albert? Ati juu ali expose corruption ya.
Mimi hata sishangai sana na kifo ya the young man mwenye amekufa kwa police station. Kenye imenishangaza zaidi, I don't know what is happening with my brothers from the Luo Nyanza. Tumekuwa na nyinyi Azimio. We have been fighting for the social justice. We have been fighting for the rights of Kenyans. But saa hizi kijana ametolewa kwao akiwa mzima Homa Bay. Ameletwa all the way to Nairobi. Amepigiwa police station ndani, akapigwa hadi akauliwa. Then wanasema amejipigisha ukuta. And some of you, in fact majority of you, you are very okay with that. In fact niliona wengine wakisema they are agreeing with police that huyo kijana maybe alijipigisha kwa ukuta. Wengine wanasema there is no way police wanaweza muua akiwa kwa police station, lazima ni alijipigisha kwa ukuta. Alikuwa amekataa kujiua akiwa kwao nyumbani. Kijana ako na kazi, he is somehow stable, the only son to that mzee amepigiwa police, ameuliwa, and you people have the guts even to support that just because you of blood based or something like that, because you know even Baba will come and say, oh, alipwe, as if the life is transactional, as if maisha imekuwa transactional. Ni pesa ngapi huyo mzee anaweza lipwa yenye inaweza lipa kijana yake? I saw the man crying. He's an old man. Sijui kama hata anaweza kuwa na energy ya kulea mtoto tena afike penye huyu alikuwa amelea. My friend, did you see the tears of that man? And some of you are okay. Oh, tuko broad based. Hata nyinyi sijui endeni kwa street. Hata nyinyi wakikuwa endeni kwa street. Tunajua ni sarakasi ya Wamunyoro. Mtu amekufa, amepigiwa police station and mnasema sijui ni sarakasi ya Wamunyoro. Kwani nyinyi, what has happened to you people because of this sijui blood based nonsense? What has happened to you people? Me, I'm wondering. Na niliwaambia mrukaruke, mtanikuta tu hapa hivi. This guy is worse than anything else, my friend. Kitambo polisi walikuwa wanachukua mtu wanampigia huko barabara wanamtupa, because even them walikuwa wanasikia vibaya ati ndio wameua. Saa hizi we are being adjusted to the lowest level of mediocrity, ati mtu atapelekwa kwa police station and you are not even sure ati amelala polling station, mtamkuta akiwa uhai ama atapelekwa kotini, anapigwa huko anakufa, just because he has some false publication. False publication zingechukua tu apelekwa kwa koti. What is happening in this country? What is happening in this country? We are being adjusted and people are silent. Yeah? I think we should have a day and go to the central police. At least Wakenya waambiwe what happened to this young man. It's so sad, so sad to lose such a kind of a man. Just because juu alikuwa na false publication. Hajaiba kitu ya mtu, hajaua mtu, hajafanya nini, just false publication. Yenye amepelekwa kwa koti, kama ni defamation, aambiwe how it will go. Then some of you are very okay. Yes, sisi tuko broad based. Hata nyinyi endeni street, maisha ya mtu. You have made it so transactional. Ati sisi tunajengewa barabara so a person can die. My friends from the Luo Nyanza, what is happening? Surely, what is happening?